Moyo safi ndio watairithi nchi ile ya ahadi tuliyopewa na Baba, iliyo tayari kwa ajili ya watakatifu. Maziwa na asali sisi tutaifurahia, na kilio chetu kitakuwa ni amani, na huzuni yetu itakuwa ni furaha. Taabu na mateso tuliyoipitia sisi kwa ajili ya Bwana itakuwa na thawabu, na kilio chetu kitakuwa ni amani, na huzuni yetu itakuwa ni furaha. Taabu na mateso tuliyoipitia sisi kwa ajili ya Bwana itakuwa na thawabu. Walioonewa tena kudharauliwa, wakadhihakiwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, wakashutumiwa kwa kila lililo ovu, waiache huduma na mwito ulio ndani. Ninyi furahini pamoja na kushangilia, kwa kuwa mbinguni fungu lenu limetengwa. Ninyi hubirini, muwe na moyo mkuu, mnawe mikono kwa kazi mliopewa. Ninyi furahini pamoja na kushangilia, kwa kuwa mbinguni fungu lenu limetengwa. Ninyi hubirini, muwe na moyo mkuu, mnawe mikono kwa kazi mliopewa. Kilicho kichafu, kilicho na madoadoa, chenye pande mbili, kisicho na msimamo, chenye unajisi sababu ya matendo yake yaliyo maovu, hakitaona ahadi. Wenye moyo safi, walio watakatifu, wapatanishi, watafutao amani, hilo kanisa lidumulo katika pendo la Bwana Yesu wataiona ahadi. Wenye moyo safi, walio watakatifu, wapatanishi, watafutao amani, hilo kanisa lidumulo katika pendo la Bwana Yesu wataiona ahadi. Mmepandwa kati ya mbwa mwitu, zaeni matunda. Mmepandwa kati ya wanyang'anyi, zaeni matunda. Mmepandwa katika huzuni kubwa na mateso ya dunia, zaeni matunda yale yapasayo toba. Mmepandwa kati ya mbwa mwitu, zaeni matunda. Mmepandwa kati ya wanyang'anyi, zaeni matunda. Mmepandwa katika huzuni kubwa na mateso ya dunia, zaeni matunda yale yapasayo toba. Bwana waimarishe tukairithi ahadi ile ya milele. Bwana waimarishe, Mungu awatie nguvu, azing'arishe huduma zilizo ndani yenu.